Habari gani wanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, bado tuko hapa na Zari the Boss Lady. Nimetoka kukuletea story kwamba bwana kuna shabiki mmoja hapa anajiita nani huyo? Anajiita Francine 2101. Ameenda kwa Zari the Boss Lady bwana na kwenda kumuuliza swali kwamba hivi Zari, ni kweli ulishafanya surgery kama Mange Kimambi anavyotuambiaga kila siku, au wewe uliumbwa na uzuri wako dada? Kwa nini ulifanya surgery kama ni kweli? Kwa nini ulifanya surgery kama ni kweli? Na Zari the Boss Lady akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba yake alishamshinda toka zamani, ya watu ndo atayaweza. Wachana na watu wakosa maisha, kazi ni moja ya vibabu ndo anaweza. Hilo ni jibu la Zari the Boss Lady kwenda kwa Mange Kimambi kuwaaminisha watu kwamba Zari kafanya surgery. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba Zari hajawahi kufanya surgery jamani, anafanya mazoezi yake natural ya kutengeneza mwili wake. Mimi mwenyewe huwaga namfuatilia kila siku, siku nyingi sana. Nijue mazoezi gani anafanya. Nikaja kujua anafanya mazoezi gani, mpaka leo figa yake ni nzuri. Hata mimi mwenyewe pia niko nayafanya. Hata mimi figa yangu pia ni nzuri. Achaneni na hizo picha nilizo posti. Anasema kwamba wanamuonea tu wivu jamani. Uzuri wake ni natural na mimi nampenda sana. Kwa sababu kwamba sijawahi kuchoka kukutazama mwanamke wa shoka. Kwa sababu kwamba nakupenda sana Zari the Boss Lady. You are wonderful and faithful. Mwingine anasema kwamba upo vizuri, hizi pedi ni nzuri, tatizo harufu yake ni kali. Kwa sababu kwamba jeuri ya kumsema Zari mnaipata wapi jamani? Tujifunze kujifunza kwa waliofanikiwa na sio kuwarushia mawe. Jeuri ya kumsema Zari mnaipata wapi jamani? Tujifunze kujifunza kwa waliofanikiwa, sio kurusha mawe. Nakupenda bure my sister, mama la mama, hakuna kama wewe. Wengine wanajaribu tu. Achana na wenda wazimu, watakuchosha. Maisha yanawanyonga kidogo kidogo tu. Kwa sababu kwamba Zari una mguu. Anasema kile kigagula kitakufa kwa roho mbaya. Anasema kwamba hakupati hata ukucha wako kwa uzuri. Anasema yeye ni kama housemaid wako tu. Anasema laugh. Anasemaje? Nacheka sana jamani. Anasema kwamba punguzeni makasiriko. Anasema kwamba hebu nunueni dagaa na samaki nauza mie ili mwende mkalale. Ili mwende mkalale. Huyo mwingine akaja akasema kwamba, nasemaje huyu? Anasema Mange Kimambi kafanya surgery ya mdomo, pia yeye awachane na mambo ya watu. Huyo Mange Kimambi wenu. Kwa sababu kwamba umempa jibu zuri sana mama, fanya yako usiwajali. Nakupendaga sana Zari the Boss Lady. Zari wewe ni kiboko ya wanawake. Achana nao hao wavimba macho wasiona kitu. Wewe piga kazi mama la mama. Mafanikio ulionayo yanawatesa. Acha kabisa. Asa kwamba kuache bosi wetu. Mungu azidi kukusimamia inshallah. Amen. Asa kwamba zilikuwa nzuri, nilikuwa nazipenda. Ila siku hizi gundi yake haishiki. Ikiwe unauza okay, ameandika kuhusu bapedi na nini. Kwa sababu kwamba bure wewe. Bure we, nakupenda bure wewe. Ni mrembo, haijalishi wanaongea nini. Kwa sababu kwamba nakupenda hadi nashindwa kujielezea ni kwa jinsi gani hata nakupenda. Wakuseme, wasikuseme, wewe ndo mtu pekee unanikosha kweli kweli. I love you Zari the Boss Lady. Anasema watu wana roho mbaya huku duniani kisa Zari the Boss Lady. Anavyozidi kuwa mzuri roho zinawauma. Eti surgery, okay. Hata kama ni surgery kafanya kwa hela yake. Hamna mtu haupendi, hakuna mtu haupendi uzuri. Hata mimi natamani niwe na hela nikafanya surgery ya pua yangu, maana ni kubwa kweli kweli. Sasa kwamba ameumia na hiyo bode yake, Lakini endelea kuwakomesha. Endelea kuwakomesha. Kwa sababu kwamba mbona simu zenu hampokei jamani, tuna maoni binafsi ya Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi miaka yote anahangaika na huyu dada bila kuchoka, alafu mwenzake hana time kabisa na yeye. Kwa sababu kwamba dua isee, hongera sana Zari the Boss Lady, unajua kuandika Kiswahili kitamu hivi. Asa kwamba my sweetheart Zari the Boss Lady, I love you so much. Anasema I want you, I want you, I want you, I want you like crazy. My sweetheart Zari the Boss Lady, really I love you so much. Sijui ni wimbo. Mwingine sasa kwamba mimi natumia soft care, wewe je? Ni pedi nzuri sana ambayo ukivaa tu unajisikia poa sana, na pia hazina harufu, zina harufu nzuri sana. Asante sana dada Zari the Boss Lady kwa hiki kitu. Kwa sababu kwamba so much. Mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasemaje huyo? Anasema yani hata kwamba hata ukinyampa ushuzi hausikiki. Hausikiki sana. Maana Zari harufu yako ni nzuri tu, full maupepo. Hey. Kwa sababu kwamba nani mzuri kweli kweli Zari the Boss Lady. Umeasa kwamba anasema je, mpumbavu utamsemaje Zari? Kwani Diamond alimtongoza hukujua kwamba anatumia kwanza? Sijui ameandika nini. Kwa sababu kwamba wow. Leo Mange Kimambi amemkuta Zari the Boss Lady, wewe ni kiboko. Zari the Boss Lady wewe ni kiboko. Kwa sababu kwamba mtuletee na huko Burundi jamani. Hizo pedi maana wabongo anazisifia kweli kweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema Zari nakupenda kwa jibu mwanana ulilompa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi leo analo. Kwa sababu kwamba the best comfortable pads. I love them. Huyu mwingine sasa kwamba wasemaje huyo? Nakupenda mpaka nashindwa kujielezea jinsi gani na ninavyokupenda. Hata kusema nini mimi bado nakupenda. Okay, hizo ni baadhi jamani ya comments za watu kwenye comment section ya Zari the Boss Lady. Baada ya Zari kuwa amesema kwamba Mange Kimambi ya kwake anamshinda, ya kwangu ndo atayaweza. Achane na mimi bwana. Hata kama nishafanya SURGERY, nishafanya nini, I don't care. Sema kazi ya Mange Kimambi yeye ni vibabu tu, hana kazi nyingine. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.